Nzamba Biblia azosale biso mpe tozomona. Nzamba Biblia azosale biso mpe tozomona. Nzamba Kalamba azosale biso mpe tozomona. Ça sent l'atmosphère du ciel. Allez, on y va.
Cheza, cheza. Binga nayo. Yeah, shut up, shut up, shut up, everybody. Hi. Shalom, shalom. This is your host Dorcas Charles Makoba. Niko hapa Faith Victory Radio leo katika kipindi kizuri kabisa ukipendacho, kipindi pendwa, kipindi cha Music Mix. Niko pamoja na DJ Big Father. Aleko hewani anaitwa Miki Kalambay. Anakwambia Bisengo na Lola.
Ya Lola.
Bisengo la Lola, yani ni kama habari njema maana yake.
Ndio.
Sawa, ni habari njema. Kwa hiyo hivyo kwamba habari njema ziwafikie wote huko mlipo. Kwa hiyo endelea kuenjoy kipindi cha Music Mix. Faith Victory Radio ndio hii hapa, na hapa ndo tunaenda kuanza kipindi chetu hivi very soon. Broadcasting love, sharing and faith. Thank you very much.
Wote weka mikono juu namna hii. Hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hakuna kama wewe. Hey Yesu, hey Yesu Baba, hey Yesu, hey Yesu, hakuna
Hakuna, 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 hakuna Bwana wangu. Hii. Kidole kimoja namna hii. Hii. Yeah, hawa wanaitwa Kariakoo Praise Team. KKKT Kariakoo Praise Team.
Mm.
Yani nyimbo yao wameiachia kama wiki ngapi hapo nyuma zimepita, na ni kati ya nyimbo zile nzuri ambazo walizifanya katika ibada yao kubwa ya The Gate of Worship. Na of course ni kati ya timu ambazo zinafanya vizuri na zinaaminiwa kabisa katika dayosisi ya Mashariki na Pwani.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ukitamka Kariakoo basi inaeleweka Kariakoo ni kitu gani.
Ndio.
So Mungu awabariki sana Kariakoo Praise Team wote wote wote, na mmefanya kazi nzuri kabisa katika huo wimbo. Bass guitar yuko vizuri, solo guitar yuko pale. Yaani ukisikia wimbo na mziki umepigwa, afu huu wimbo nilipata historia nao kidogo kwamba ni kati ya nyimbo ambazo hawajawahi kuzifanyia mazoezi kabisa.
Ni hatari tu.
Yaani ilitokea ni kwamba tu lazima tuufanye, tutaufanya, lakini ni kati ya nyimbo ambazo hazikufanyiwa mazoezi kabisa. Yes, lakini wamefanya vizuri kama tunavyosikia, sauti ni nzuri sana. Ima,
Ndio.
mimi nilikuwa nataka niongelee kitu kimoja leo.
Mm.
Kumekuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea ambavyo vinasababisha kanisa kuto kujua ni sababu gani vijana hawaendi kanisani.
Okay.
Kwa sababu mimi ninachoamini, sisi tungekuwa hatujasimamiwa ile misingi enzi hizo, ina maana sasa hizi mimi nisingekuwa kanisa.
Ndio. Enzi hizo. Ndio.
Ni kwa sababu mimi niliwekewa kwenye misingi fulani, kwa hiyo mimi leo nimekuwa kanisa lingine.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ina maana kanisa ni watoto, kanisa ni vijana.
Ndio. Ndio.
Ndio sasa ndio linakuja linasema linakuwa kanisa.
Mm.
Generation to generation. Sasa lakini sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa la vijana kutoenda makanisani.
Okay.
Na sijajua sababu ni nini. Au wewe unaweza ukasema sababu ni nini? Kwa sababu ukiangalia takwimu ni mara nyingi tunaona wamama, watu wazima, wamama, wababa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia angalia, yani hata ukiangalia angalia video za watu huko manabii na nini, yani watu unaowaona kule ni wamama, watu wazima, lakini sio vijana.
Mm. Lakini sio vijana. Okay.
Ehe, sasa nikasema hebu tulijadili hili swala kama sisi vijana kwenye kipindi cha Music Mix, kwa sababu hususan tunadili sana na vijana.
Ndio.
Yes. Sasa nimejaribu kutembelea tembelea katika vitu mbalimbali, kufanya udadavuzi na kufanya upelelezi, wanasema research.
Mm. Ndio. Mm.
Majibu ya watu wengi yamekuwa ni kwamba dunia inaenda kwa kasi sana, watu wanasalia nyumbani kwa sababu mambo ni mengi yanayofanyika, vituko ni vingi of course.
Mm. Okay. Ndio.
Manabii ni wengi wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa unakuta kuna mwingine, unakuta na vijana very understanding, anakuwa kabisa yani anaona ameshaenda kanisani amepigwa, yani baada ya pale unamkosa, na ukimkosa kijana mmoja umeshakosa vijana 10.
Mm. Yeah. Ndio.
Ninaamini hivyo kwa sababu mimi nitakaposimama strong nyuma ya vijana wangu wenzangu 10, watakapoona mbona Dorcas amesimama pale na anafanya na yuko pale, kwa nini na mimi nisiende?
Mm.
Kumbe mbona kule ni pazuri.
Okay.
Lakini ni kwa sababu vijana kupigwa makanisani, lakini pia na huo utapeli naosemea.
Ndio. Yeah.
Lakini wengine wamejibu na kusema kwamba michango imekuwa ni mingi kanisani
Na vijana hawana pesa.
na vijana hela hawana kwa sababu hatutaki kufanya kazi.
Mm.
Kwa unakuta unafika kanisani hauna sadaka.
Okay.
Ehe, unafika kanisani unakutana na ujenzi, unafika kanisani unakutana na vijana, unafika kanisani unakutana sijui kuna michango ya nini, unafika kanisani unakutana michango mingi, yani unajikuta huna pa kuemea.
Mm. Ni hatari. Okay.
Sasa matokeo yake hata ile nauli ambayo ulikuja nayo kanisani yenyewe umeitafuta kwa darubini. Alafu ukifika tena kanisani unakutana na michango mingi.
Mm.
Kesho huwezi tena kutokea kanisani.
Ndio.
Lakini wengine wanasema kwa sababu zamani tulikuwa tunafuata miujiza makanisani, ila sasa hivi kwa hali ya uchumi na sasa miujiza mingi iko mitaani.
Okay. Ndio.
Huyu ni mmoja kati vijana ambao walikuwa wanajibu hayo majibu.
Ndio.
Lakini Mwingine akasema kwamba watu wanatamani sana kumtumikia Mungu ila hawapati nafasi. Sisi wazima tunapitwa na wazazi na bibi zetu. Yani ni kwamba hivi, yani kwamba sisi hatutaki, yani vijana hawataki kumtumikia Mungu.
Okay.
Ndicho ambacho yeye anamaanisha. Anasema kwamba wamama, wababa wanamtumikia Mungu, lakini vijana tumekuwa nyuma katika kumtumikia Mungu.
Ndio.
Yes. Lakini kuna wale ambao vijana unakuta alizaliwa kwenye familia
Ya kitumishi.
ya kitumishi. No, sio tu kitumishi. Yani yeye alizaliwa akawa anaenda kanisani. Kuna wale ambao wanaenda kanisani, anapokea kipaimara, anabatizwa, sijui anapokea komunio, anajifunza masomo ya Biblia, kukulia wokovu, anafanyaje, lakini at the end of the day anapofikisha miaka ya 20 something anaacha kwenda kanisani kwa sababu kashaanza kujitegemea.
Mm. Mm. Okay.
Unajua sisi zamani tulikuwa tunaenda kanisani kwa nyumbani kwetu, tulikuwa tunaenda kanisani kwa kuforce.
Mm.
Yani sio kuforce, ni sheria.
Ndio. Okay. Ole wako usiende.
Ole wako usiende kanisani. Yani yoyote atakaye kuwa nyumbani kwetu pale, hata ni mgeni, lazima Jumapili uende kanisani.
Ndio.
Do you understand?
Okay.
Lazima Jumapili uende kanisani. Kwa hiyo ile kitu ikawa imetujengea kwamba ni lazima tuende kanisani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi binafsi na kwenye familia yangu tuna yani ninajua kabisa, ninaamini kabisa katika kwenda kanisani.
Ndio.
Ndio maana mpaka leo mimi maisha yangu ni kanisani.
Ndio.
Sasa vijana wanakuwa ile kupushiwa ile kwenda kanisani, kwenda kanisani, kwenda kanisani. Atakapofikisha miaka 20, 21 ataanza kukaa peke yake, kaenda chuo huko, yuko anajichuni mwenyewe kwamba leo niende, leo nisiende.
Okay. Ndio.
After all anaanza kuzoea. Akirudi nyumbani siku anaenda kanisani, mimi nimechoka bwana, leo siendi kanisani.
Okay.
Kwa hiyo unakuta kuna hilo wimbi linazidi kuongezeka la vijana kutokwenda kanisani.
Kuongezeka zaidi. Ndio.
Ama wewe unataka kuniambia nini? Kuna research nyingine ambayo unaifahamu?
Kuna sababu nyingi.
Yeah.
Unajua sasa hivi kiukweli mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika sana kwa sababu ukija kwenye swala pia la teknolojia imekuwa kubwa kiasi kwamba imani za vijana wengi pia zinaelekea huko. Sio, unanipata vizuri Dori?
Yeah.
Hii inasababishwa na nini? Kwa sababu kwa mfano ukiangalia tu elimu dunia yenyewe inatuchanganya. Ushanipata eh? Mtoto mdogo ni mtu mzima anayekua lakini mwenye IQ kubwa sana. Ushanipata eh? Sasa shida unakuta ni kwamba yule mtoto mdogo ambaye leo anaenda Sunday school kwa miaka ya sasa sasa, si ndio? Leo anaenda Sunday school lakini akirudi shule anaambiwa hivi, unajua binadamu wa kwanza alitokana na nyani. Umeshanipata? Lakini akirudi wapi huko Sunday school anaambiwa unajua binadamu wa kwanza alikuwa ni Adamu. Ushanipata eh? Kwa kuna ule mvurugano wa kifikra, umeshanipata? Kwa unakuwa hatuelewi kuna, lakini kitu kikubwa ambacho pia kinafanya vijana wengi wasiende kanisani pia ni nadhani siku hizi makanisa yetu yamekuwa na mkanganyiko mkubwa wa kutofundisha neno. Umeshanipata? Yaani asilimia kubwa hatupati neno lakini tunapata miujiza. Umeshanipata? Tunasahau kwamba misingi ya neno, unajua vijana kama watakuwa wanakaa chini na neno vizuri, sawa? Wanaweza wakajitambua, hata wakaelewa ni Mungu gani, ni Mungu yupi basi wanayemtumikia. Umeshanipata? Kwa sababu pasipo kujua neno katika fahamu zao, watakuwa ni watu wa kutangatanga tu kwamba leo ataenda kwa nabii huyu atapewa mafuta, kesho ataenda huku atachukua chumvi. Mwisho wa siku sana anapagana na maisha yenyewe kama ndio hivi kutangatanga hivi, si unajua eh? Anakuwa anakosa direction, anakuwa na hana future ya kimungu. Umeshanipata? Ya, kwa mambo kama hayo.
Lakini kwa sasa hivi inaonekana tu kwamba iko wazi kwamba maisha ya sasa hivi watu tunajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu.
Ni kweli.
Ya, kwa sababu tuko kwenye nyakati za mwisho na Biblia iko wazi tu kwamba tutajipenda wenyewe tu na tutamsahau Mungu.
Ndio. Okay.
Watu tunapenda pesa.
Ndio.
Yaani sitaki kusema watu wanapenda pesa.
Ndio.
Directly ni kwamba watu tunapenda pesa. Tukijiinclude na sisi.
Okay.
Yeah, maana tunaweza tukasema hivyo tukaona oh, upendi hela Dorcas.
Mm.
Yeah, lakini watu tunapenda pesa, tunaacha kusali, tunaacha kumwomba Mungu, tunaacha kuja kanisani, tunafuatilizia pesa. Watu tunapenda raha sana.
Ndio.
Tunapenda maisha ya starehe. Ukifika kanisani hutaki kuambiwa ukweli.
Mm.
Ukiambiwa ukweli basi umesusa.
Yeah.
Na ukisusa uonekani.
Mm.
Ukifuatiliwa unasema watu wananifuatilia. Na hilo nao imekuwa ni jambo ambalo linatufanya sisi watu tusimuogope Mungu, yani tuone ni kitu cha kawaida tu.
Ndio.
Afu ujue Mungu siku hizi amekuwa mpole.
Ndio.
Ya, amekuwa mpole sana. Yani amekuwa Mpole kiasi kwamba sio mpole hivi kwamba tunasema, lakini tunaona kwa sababu vitu vinafanyika mpaka unasema hivi bila rehema za Mungu inawezekana kweli?
Lakini Dori, unajua sometimes mimi nimekuja kugundua kitu kimoja. Pia hata kanisa la sasa hivi watumishi wenyewe wanaotuhubiria, yaani maisha yao hayalingani kabisa na kile ambacho wao wanakihubiri. Nimeshaona kwa watumishi wengi sana. Yaani unaweza ukaenda kanisani kwa sababu mtumishi unamfahamu na unajua background yake, unajua maisha yake out of church. Ukiangalia unaona hivi vitu havirelate kabisa. Kwa hiyo kijana kama mimi nikishaona hivi naona sasa kuna haja gani ya kwenda kanisani wakati mtumishi tu huyu jana nilikuwa naye sehemu fulani tukifanya mambo fulani. Si unaelewa eh?
Yeah, ndo nasema ni wimbi hilo kubwa sana linatokea hivyo na yeah, watu of course, yani lazima tufanye research ya kutosha.
Yeah.
Kuna nini kinachowafanya vijana sasa hivi wasipende kwenda kanisani?
Yeah.
Yaani tunaishia tu pale kwenye miaka 20 pale. Baada ya pale kama hujaamua kufanya maamuzi yako wewe binafsi, basi ina maana mzazi tayari ameshaishia ule umri wa kukuambia nenda kanisani. Ile tabia ya kuforce imeisha.
Yeah.
Anakuacha tu.
Yeah.
Anakuacha, wao wanaendelea kwenda kanisani, anakuacha. Kuna vijana wengine wanasema mimi toka babangu ameanza kwenda kanisani, mbona hatujawahi kutoboa?
Yeah.
Yaani kila siku sisi tunaenda kanisani, kila siku baba kanisani, kanisani, lakini ni Mungu yupi huyo ambaye baba anamwabudu kila siku?
Yeah.
Na venyewe ni logic ukiangalia ina make sense sana, mpaka unajiuliza okay, sasa mimi baba yangu anamtumikia Mungu toka nimezaliwa, tunaenda kanisani asubuhi, mchana na jioni, lakini mbona tunaishi maisha ya magumu kila siku?
Yeah, ina make sense. Yeah.
Lakini kumbe anasahau kwamba duniani bwana, kila mtu ana riziki yake.
Yeah.
Ndio namna Mungu amepanga iwe hivyo. Yamkini kuna kitu akikifanya huyo mzazi anaweza akamwacha Mungu.
Yeah.
Ya ndio maana kuna wengine tu humu duniani wako hivyo, ni kwa sababu imetakiwa iwe hivyo, hakuna namna.
Okay.
Yaani hata kama akipata pesa hawezi kupata pesa za kuweza kumbadilisha tabia yake, you see?
Okay.
Lakini kuna yule mwingine ambaye unakuta Mungu anambariki directly. Unakuta hana, haendi kanisani, hana nini, ni mlevi, ni kawaida, anafanya mambo yake nini, lakini ni ana pesa balaa.
Sasa inategemea Dori madhabahu yake inasemaje.
Ya, inategemea pia na madhabahu yake of course.
Yeah.
Ya, ndio maana anasemaje kwamba kila mtu ana riziki yake hapa duniani.
Ndio.
Tukiachana na huyo kijana anayesema kwamba mimi siwezi kwenda kanisani kwa sababu toka nimeanza kwenda kanisani sijaona mabadiliko, tunamsaidiaje huyo kijana?
Yeah.
Ni kwamba mimi ninachotaka kukwambia kijana wewe ambaye unasema kwamba umeacha kwenda kanisani kwa sababu ulikuwa unaenda kanisani lakini huoni mabadiliko yoyote. Mimi nafikiri tu usogee tena mbele za Mungu, muulize purpose yako.
Okay.
Yes. Mungu, wewe nenda mbele za Mungu, mtafute Mungu privately. Mwambie Mungu, mimi purpose yangu ni nini na purpose ya wazazi wako ni nini? Kwa sababu kila mtu ameletwa duniani kivyake vyake. Mzazi wangu amenizaa, lakini sio hana purpose yangu duniani.
Ndio.
Hana kile ambacho mimi natakiwa nikifanye kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo mimi moja kwa moja, wewe kijana unatakiwa kwenda kumuuliza Mungu purpose yangu ni nini. Alafu baada ya hapo utapata purpose. Mungu Bwana anajibu. Mimi namwamini Mungu waga anajibu.
Unajua
Tuache kuombewa ombewa.
hiyo pia ni pointi ya msingi Dori. Unajua mara nyingi tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua duniani hapa tumekuja kwa purpose, kwa kusudi tu.
Yeah.
Mara nyingi vijana wengi sisi unakuta tunaishi tu, yani hatuelewi. Ndio maana unakuta mtu ambaye kijana ambaye hajui kusudi lake anakuwa mtangaji tangaji tu.
Tangaji ya.
Ya, unakuta kesho kajaribu hiki, kesho kafanya hiki, kesho kafanya yeah. Mwisho wa siku sana kuwapati product nzuri ya vitu ambavyo yeye anavitaka kuvizalisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajitambui, yani hajitambui kwanza yeye ni nani.
Yeah.
Ushanipata eh?
Yeah.
Kwa anakuwa yani anaenda tu, anaenda, anaenda, anaenda bila purpose.
Bila purpose.
Hiyo ni issue mbaya sana.
Ni issue mbaya sana.
Yeah.
Anaamka asubuhi, anapigiwa simu, uko wapi? Oya, nakuja.
Yeah, yani
Hana ratiba.
yeah.
Yeah, yani yeye anafuata bendera, anafuata upepo. We tunaelekea huku sisi. Mko sehemu gani? Subirini hapo. Na nakuja chapo.
Nakuja chapo mikumbo.
Sasa kwa namna hiyo huwezi kuona, huwezi kutoboa kwa sababu huna discipline.
Yeah.
Inawezekana mzazi wako sio kama hajatoboa, inawezekana yeye ametoboa ila wewe uone ametoboa. Mwenzio labda hapo aliko anaona ameshatoboa.
Kabisa.
Umeona, yani kuna wazazi wengine wao unaweza kuona mbona babangu atoboa. Yani wewe kuna maisha fulani unayatamani wakati yeye pale alipo ndo anaona yuko kwenye level ya juu tofauti na huko alikotoka.
Yupo katika level za juu. Mwambie kitu.
Yes. Kwa hiyo endelea kuenjoy. Hiki ni kipindi cha Music Mix na tunaendelea kuongea hii mada na tutaifunga tu, lakini tutajua nini na nini. Lakini kama una ushauri kama una kitu unataka kusema, basi share na sisi hapo, uandike nini ambacho unakitaka katika peji yetu ya Instagram, lakini katika YouTube channel yetu uongee hapo na sisi. Endelea kusikiliza Faith Victory Radio, broadcasting love, sharing and faith. Thank you.
Baada ya yote niliyoyapitia, bado naishi, bado naishi. Hayajaniua, yamenipa nguvu, bado naishi, bado naishi. Wengi walidhani sitasimama tena, bado naishi, bado naishi. Wengine walitabiri sitaiona kesho, bado naishi, bado naishi. Mimi ni ushuhuda unaotembea, bado naishi, bado naishi, bado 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 bado, majaribu hayaja, bado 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 ninaishi. Mungu ananilinda na magonjwa hayaja, mimi bado bado. Wengi waliulizana kama bado nina hema, kumbe nilifunga macho nikiomba. Walijua nimekufa, wakasimama kunichimbia kaburi langu. Machozi yangu akageuka furaha, uchungu wangu kageuka amani. Mungu akanifanyia kicheko mbele ya watesi wangu. Ananipenda, ananipenda, ananiwazia yaliyo mema. Katikati ya mawazo mabaya, anainua wazo lake jema. Anatupenda, anatupenda, anatuwazia yaliyo mema. Katikati ya mawazo mabaya, anainua wazo lake jema. Bado naishi, bado naishi na magonjwa hayaja, mimi bado naishi, bado naishi, namshukuru Mungu na maneno hayaja, mimi bado naishi, bado naishi, Mungu ananilinda na magonjwa hayaja, mimi bado naishi, bado naishi, bado naishi na mawazo yao, mimi bado naishi na magonjwa hayaja, no, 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 matatizo hayaja, na maneno hayaja, oh, na magonjwa hayajaniua, bado naishi.
Bado naishi, bado naishi, bado naishi, na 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 na, bado naishi, bado naishi. Paul Clement anakuambia bado naishi, na huu ni wimbo wake ambao ameutoa 3 weeks ago. Bwana, mimi nampenda Paul bwana.
Kwa nini Dori?
Kwa nini?
Rafiki yangu sana, namkubali sana kwa sababu Paul anaandika.
Ndio.
Anaandika nyimbo, yani anaandika inspiration songs fulani hivi na bado zinaishi, kwa sababu yani unasikiliza kile kitu ambacho kama hii ukisikiliza unaona kabisa oo, inakuvusha mahali.
Na bado zinaishi. Yeah.
Unaona kabisa of course mimi katika vitu ambavyo nimepita huko nyuma, sehemu ambayo nimepita, nimekutana na vita kubwa, lakini bado naishi.
Yeah. Ndio.
You see?
Yeah.
Kwa hiyo ukisikiza ujumbe unasema bado naishi. Lakini ukiangalia leo tu asubuhi unasikia, hey, jamani kuna mtu kadondoka chooni amekufa. Unasikia?
Yeah.
Na ukijitazama wewe, si kwamba wewe ni mzuri sana ama si kwamba wewe umetenda mambo mazuri mbele za Mungu, lakini bado tunaishi.
Yeah. Ni kweli.
Yaani hata kama bado hatujafika kile kiwango ambacho tunataka, bado tunaishi.
Yeah.
So Paul Clement, Mungu akubariki sana, pamoja na Gripa Music ambaye ndo amefanya hii covering ya mziki yote. Yaani kasolo fulani hivi kaima Gripa pale katikati.
Lakini jamani tusisahau kuwasifia jamani Gripa Music.
Yeah, Gripa Music wanafanya kazi nzuri sana.
Wanafanya vizuri sana. Mimi nawakubali sana. Kama unavyomkubali Paul, basi mimi namkubali sana Ima Gripa pamoja na timu yake nzima ya Gripa Music.
Sana. Sharp Dixon and Ima. Na Dixon Gripa, DG.
Dickson, yeah. Nawakubali sana.
Yeah. Bado tulikuwa tunazungumzia kuhusu swala la vijana.
Yeah.
Vijana wengi wanaishi bila malengo katika maisha yao. Yaani wanaishi bila maono, ambacho tulikuwa tunamalizia kukisema.
Yeah.
Ukisoma katika ile Methali 29 mstari wa 18 inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikaye sheria.
Ndio. Ndio.
Hivi leo ukiangalia vijana wengi kwamba una maono, ukimuuliza vijana wengi una maono hasa au hasa malengo gani katika una malengo gani katika maisha yako? Asilimia kubwa sana ya vijana unaokutana nao hawana majibu stahiki.
Ndio.
Ushawahi kunoti hiko kitu?
Ndio.
Asilimia kubwa sana wakati huo huo, yani anaweza kukujibu tu kawaida tu, yani hana jibu.
Au unaweza kwambia nataka nifike mbali.
Ehe, au anaweza kukujibu malengo tu yoyote tu yale yale, mimi na malengo ya kusoma, nipate kazi, niajiriwe, nioe, niishi, nifike mbali, lakini hajui ni wapi.
Nifike mbali lakini ajue ni aende wapi.
Ehe. Lakini kila mtu hapa duniani aliumbwa kwa kusudi.
Yeah.
Bado tunabaki pale pale kwenye purpose. Yeah, unataka kuangalia purpose yako. Ukisoma katika ile Yeremia 29 mstari wa 12 utaelewa kila mtu pale ameumbwa kwa purpose.
Ndio.
Yeah, kwa kila mtu Mungu analo kusudi maalum la kumweka mtu na kumuumba, na pia anayo malengo ya mikakati.
La kumweka hapa duniani. Yeah.
Unaona, ya kumpa mtu huyu maelekezo haya, nini afanye, haya ni malengo ya nani, afanye kitu ambacho kitatokea mbele yake kwa kusudi tu la Mungu.
Yeah.
Lakini vijana tunakuwa hatuna malengo.
Okay.
Kila kitu tunatamani kufanya.
Yeah.
Ukiona fulani anatangaza, basi na wewe unataka ukatangaze, which sio kitu chako.
Ndio. Ndio.
Yes. Mimi ninaamini kila mtu ana kitu chake. Na ukistiki kwenye kitu kimoja unatoboa, yani kwenye kile kitu ambacho unaweza. Bado nina ule usemi wangu unaosema hivi, ukifanya unachokipenda utafanikiwa. Ukifanya unachokipenda hautafanikiwa.
Yeah.
Ukifanya unachokipenda, lakini ukipenda unachokifanya utafanikiwa.
Yeah.
Narudia tena,
Ndio.
ukifanya unachokipenda hautafanikiwa, lakini ukipenda unachokifanya utafanikiwa.
Ndio.
Ima, unajua ninaongelea nini?
Yeah, nakupata vizuri.
Unanipata vizuri? Yes. Kwa sababu kuna mtu mwingine anafanya kitu si kwa sababu ametaka kufanya, inamlazimu afanye hivyo.
Yeah.
Ni hasa wale wazazi ambao yeye ni daktari, anataka kulazimisha watoto wote wawe madaktari.
Hiyo mbaya sana.
Hiyo ndo shida.
Yeah.
Yeye ni mwalimu, anataka watoto wote wawe walimu.
Yeah. Na ndio maana leo iko hivyo, na ndio maana leo hii pia hatupati wale wabobezi.
Zamani ndio ilikuwa hivyo.
Kwa sababu yani wao wenyewe wamelazimishwa kufanya vitu.
Yes, yani
Imefika kipindi sasa amekuwa daktari, ndio unakuta daktari baada ya kuhudumia watu yuko TikTok.
Ehe.
Yaani kwa sababu haikuwa kitu chake.
Haikuwa kitu chake huyo, yes.
Yeah.
Au unakuta ile kuna zile familia Familia fulani hivi, sitotaja kabila, lakini unakuta yeye ni mwanajeshi. Sasa kwa sababu yuko mwanajeshi na ameshakuwa pale juu kwenye jeshi, atataka familia nzima na ukoo mzima waingie jeshini. Yaani watoto wote waliofeli wataingia jeshini.
Yeah.
Ushaona hizo familia? Yaani watake wasitake.
Yeah, hiyo
Unakuta mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa nani, wote ni mapolisi.
mimi nishawahi kwendaga music school na Nidori. Lakini baada ya ndugu zangu wengine kugundua kwamba nasoma masuala ya muziki, kuna wengine kabisa wakainuka wakasema, "Huyu dogo mbona kama akili zake haziko sawa. Unasomaje muziki wewe?" Ushanipata eh? Kwa sababu pia nikagundua wana hiyo mentality kwamba tutakiwa tusome sheria, sijui tutakiwa tusome udaktari, umeshanipata eh? Lakini wanasahau kwamba si watu wote tuko huko. Umeshanipata? Pengine leo hii ningekuwa daktari Dori, ningekuwa naua watu wengi sana. Yeah.
Kwa sababu unakutana, kwa mfano unakutana na hawa manesi hospitalini. Nesi unamhudumia mtu kana kwamba unahudumia askari mwenzio, nani, yani unahudumia si askari.
Yeah.
Wewe kaa vizuri, fanya hivi. Ukiangalia lakini ukikutana na nesi yule ambaye ni kazi yake, una enjoy.
Yuko polite.
Una enjoy, yani kwanza unabembelezwa kama mtoto.
Unajua kabisa huyu ni kazi yake. Yeah.
So tunatakiwa kujua ni malengo yetu wazazi. Nazungumza na wazazi. Wazazi tupunguze kuambia watoto wawe kama si nyie mnavyotaka. Kuna yule mtoto ambaye umemlazimisha kuwa mwanajeshi wakati yeye ni askari, wakati yeye ni daktari.
Yeah.
Kuna yule daktari umemlazimisha kuwa daktari wakati yeye ni engineer.
Ndio.
Anaharibu kazi za watu. Yaani kuna wengine unakuta ni mhasibu lakini hakuna kitu anafanya kwa sababu sio kitu chake. Ni kwa sababu baba alikuwa mhasibu, basi na mimi nitakuwa mhasibu.
Yeah. Ndio.
Ndio wanajiitaga CPA.
Kabisa.
Sasa unakuta anamlazimisha mtoto kwenda kusoma huko wakati yeye sio mambo yake.
Na hatuwezi kufanana hata siku moja.
Na ndio unakuta wanamaliza sasa, mtoto anakuwa na degree nzuri, anakaa nyumbani, hana kazi.
Yeah.
Ukiuliza shida ni nini? Nililazimishwa kufanya hiki kitu, mimi sitaki, mimi nataka niimbe.
Ndio.
Ndio maana unakuta hata saa hizi kuna waimbaji wengi sana wasomi. Hatujakataa kwamba watu wasisome, lakini kama ulikuwa unajua wewe ni mwimbaji, kwa nini uende ukasomea udaktari? I mean, kwa nini usinge base kwenye kusomea uimbaji?
Ndio.
Yaani ukaenda deep, yani ukaingia huko kwenye kuimba huko, ukasoma mambo ya muziki, ukasoma yakakaa vizuri kichwani ili ufanye kazi vizuri.
Yeah.
Matokeo yake saa hizi unakuta mtu alisoma kitu fulani anaacha, anafanya kazi zingine ambazo sio, yani hivyo ni sawa, ni vipaji hatujakataa, lakini kwa nini muda mwingi ule uliopoteza miaka 6 7 ungepotezea kwenye hicho kitu ambacho unakifanya sasa hivi?
Ndio, ndio. Tena ungekuwa the best.
Uwe the best. Ndio bado narudi pale katika usemo wangu, ukifanya unachokipenda utafanikiwa, ila ukipenda unachokifanya utafanikiwa.
Yeah. Yeah.
That is the process. Hiki ni kipindi cha Music Mix. Tusitoke kwenye content. Music Mix bado inaendelea na mambo ni mengi sana.
Yeah.
Tunazungumza bado ni muziki mitamu, bado tutaendelea kuongea, lakini endelea kufuatilia hapa Faith Victory Radio. Huyu ni host wako Dorcas Charles Makoba, niko pamoja na DJ Yeah, on air.
DJ Big Father.
Yay!
Pombe ina madhara we. Ina madhara. Pombe ina madhara we. Ina madhara. Pombe ina madhara we. Ina madhara. Pombe ina matatizo. Ina madhara. Pombe inaleta musiba. Ina madhara. Jamani, pombe inaleta dharau. Ina madhara. Pombe imesababisha familia kutengana we. Ina madhara. Pombe imesababisha umefukuzwa kazi we. Pombe ina madhara, pombe ina magonjwa, pombe ina matatizo, pombe ina madhara. Heshima yako imeshuka, siku hizi ueleweki, watoto wanalia njaa, baba ameshinda kirabuni, mwenye nyumba anadai kodi, baba haonekani, watoto wanalia njaa, baba amelala mtaroni, nyumbani majukumu, mama amelemewa, kabeba sukuma kichwani, mabega yamelegea, akirudi nguo zimechanika, chakara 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 chakara, baba akirudi nyumbani amelewa, chakari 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 chakari. Kumbe kupepesa pepesa, baba yuko kwa mpango wa kando. Pombe ina madhara, watoto wamefukuzwa shule. Pombe ina madhara, Tukoboko mara ya wakiboka, mwaka huu atakunyorosha, akizama akiibuka, mifukoni amesafisha. Ona umetoa macho, utamwambia nini mke wako? Kigugumizi kimekushika, utasema nini kwa bosi wako? Ona macho yamekutoka, utawaambia nini watoto wako? Ala haula la kwata, ulichokitaka umepata, ofisini nako kimenuka, sasa umekimbilia kwa Mwamposa. Intaneti bando limechacha, hakuna atakaye kutafuta watoto wako. Ala haula la kwata, ulichokitaka umepata, ofisini nako kimenuka, sasa umekimbilia kwa Mwamposa. Intaneti bando limechacha, hakuna atakaye kutafuta watoto wako. Ala haula la kwata, ulichokitaka umepata, ofisini nako kimenuka, sasa umekimbilia kwa Mwamposa. Intaneti bando limechacha, hakuna atakaye kutafuta. Wana pombe mama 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 we, wanana pombe ya la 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 la. Akira kile wana kule kule, umbe kule kule, wewe kule kule, mangwana kule kule, kule kule, kule kule, kule kule, ya kule kule, kule kule, kule kule. Pombe ina madhara, pombe ina madhara we, pombe ina madhara, pombe ina madhara we, pombe ina madhara. Nairobi Sabina Joy Koinange, malaya wamekuvutisha bange, umelala nyumbani kwa mama bonge, wahuni wanakusubiri wakugonge, wakupige kichapo kanyaga twende, wakuita mwizi kamiti uende. Nairobi Sabina Joy Koinange, malaya wamekuvutisha bange, umelala nyumbani kwa mama bonge, wahuni wanakusubiri wakugonge, wakupige kichapo kanyaga twende, wakuita mwizi kamiti uende. Umelala nyumbani kwa mama bonge, wahuni wanakusubiri wakugonge, wakupige kichapo kanyaga twende, wakuita mwizi kamiti uende. Umelala nyumbani kwa mama bonge, wahuni wanakusubiri wakugonge, wakupige kichapo kanyaga twende, wakuita mwizi kamiti uende. Wana pombe mama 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 we, akila kile wana kule kule, Yesu anakupenda kule kule, wewe kule kule, Yesu anakupenda kule kule, kule kule, kule kule, kule kule. Bapulira okusesema tata wange. Usiku wa manane, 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 walevi kula chuma hicho.
Ni hatari.
Usiku wa manane, yani ni usiku.
Usisahau kutingisha kichwa. Yaani sio tu usiku, hiki.
Hapo kwambia hii imeenda. Jamani, huyu anaitwa Malkia wa nyimbo za Injili wa muziki Tanzania, Rose Muhando. Yaani ni mumama fulani hivi ambaye hakauki jamani.
Kabisa.
Hapoi, haboi, haishiwi.
Wala haishiwi.
Yaani inaitwa kama utasikia hata kama hutaki. Alafu ni mtu ambaye yaani Rose jamani. Kwanza umeona hii shooting?
Hai sijafanikiwa kuiangalia.
Hujafanikiwa kuiangalia? Naomba ufanikiwe. Mimi nishaiangalia takriban mara 4, mara 5, mara 6, mara 7. Nimeiangalia sana kwa sababu nilikuwa najiuliza huyu mama yani ana neema yake bwana.
Ndio.
Ana neema yake fulani hivi. Ana kibali chake. Ni wale watu kama ni yani Rose Muhando namfananisha na Daudi kwenye Biblia, yes.
Okay.
Yaani ni kwamba hivi na hivi na hivi, lakini bado Mungu alikuwa anamtumia.
Ndio.
Bado Mungu alikuwa anatoboa naye, yani utake usitake.
Kabisa. Yeah.
Ya, kwa hiyo ni kati ya waimbaji ambao tunajivunia kuwa nao Tanzania, lakini tunawafuatilia kama Mary Jane na ana vocal.
Ndio. Yeah.
Mama
Hiyo inaeleweka, hiyo inaeleweka.
ana vocal huyu mama.
Iko vizuri.
Ya, kwa hiyo Mungu anazidi kumuimarisha, Mungu anazidi kumuimarisha, tunampenda sana na tunamwombea.
Yeah.
Anafanya vizuri na anazifikishaga nyimbo kwa ujumbe ile stahiki, vile vile watu wanavyotaka kusikia. Kwa sababu unajua kuna watu wengine ambao wanafikishiwaga injili kilaini laini, lakini huu ni uinjilisti kabisa.
Ndio.
Injili fani soft.
Yeah, wanatakaga injili soft. Acha pombe, Mungu anakupenda.
Acha bana, hivi unajua pombe itakuaibisha.
Pombe itakuaibisha wewe, itakufukuza kazi.
Usifanye hivyo.
Utapoteza ndoa yako, usijui nini na nini. Lakini yeye anakwambia pombe ina madhara, utakamatwa na wauni watakukong'ota,
Yaani utaenda kwa mama Kibonge, wakati unatoka wauni wanakusubiri wakugonge.
wakugonge, alafu sijui nini nini huko, sijui vitu vikipungua utaenda kwa Mwamposa, ukitoka huko sijui utafanyaje.
Ni hatari. Vibaya.
Kwa hiyo yani mambo ni mengi, lakini ujumbe umekufikia. Kama wewe ndio muhusika, basi message delivery and report imerudi.
Message imeenda. Yeah.
Endelea kuenjoy. Hiki ni kipindi cha Music Mix.
Terrio Monster.
Washangaze Bwana, washangaze, washangaze Bwana, washangaze. Weka tabasamu usoni kwangu ili wajue wewe unaweza. Weka tabasamu usoni kwangu ili wajue wewe unaweza. Nina imani nawe Bwana wangu, nina imani nawe Mungu wangu. Kama kulia Bwana, nimelia sana, nimetosheka. Aha. Kama kuchekwa Bwana, nimechekwa sana, nimetosheka Bwana wangu, yeah. Ni wewe peke wa kunificha aibu, wapi nipeleke yangu majaribu, na naona soni kuyasimulia kwa watu usoni ninayoyapitia. Najua unaweza kufanya ya ajabu zaidi ya yaliyoandikwa kwenye vitabu. Washangaze Bwana, washangaze, washangaze Bwana, washangaze. Weka tabasamu usoni kwangu ili wajue wewe unaweza. Weka tabasamu, weka tabasamu usoni kwangu, tabasamu ili wajue wewe unaweza. Yeah. Natambaa Bwana, natambaa, nahitaji msaada wako, natamani tembea. Natembea Bwana, natembea, nahitaji msaada wako, natamani kimbia. Pengine imani yangu ndogo nikashindwa vumilia, nisije ulaumu moyo yakija nizidia. Nifundishe kushukuru Baba, hata kwa kidogo kile ulichonipa. Tena nitambue uzima huu ni neema, sijagharamia bure, Bwana umenipa. Naona baridi Baba nivike, nikiwa mkaidi unifundishe, ninajitahidi mimi nikushike, kwa maana siwezi nikiwa peke. Ni wewe peke wa kunificha aibu, wapi nipeleke yangu majaribu, na naona soni kuyasimulia kwa watu usoni ninayoyapitia. Najua unaweza kufanya ya ajabu zaidi ya yaliyoandikwa kwenye vitabu. Hivyo naomba Bwana, washangaze Bwana, washangaze, washangaze, washangaze Bwana, washangaze. Weka tabasamu, weka tabasamu usoni kwangu, Bwana nimechoka, wewe unaweza. Weka tabasamu, weka tabasamu usoni kwangu, ili wajue
Washangaze, washangaze Bwana, washangaze, weka tabasamu usoni mwangu ili wajue wewe unaweza.
Washangaze Bwana, washangaze, weka tabasamu mwangu,
Weka tabasamu Bwana,
weka tabasamu moyoni mwangu, ili wajue wewe unaweza.
wajue. Bwana akuwekee tabasamu katika uso wako ili watu wajue kwamba Mungu anaweza. Inawezekana kuna vitu unavipitia hapo ulipo, ama umepata shida, uwezo wa kumwambia. Unajua mimi hii naamini 2024 sio mwaka wa kulia tena.
Ndio.
Kwa sababu kama kulia tunalia kila siku, na kilichobadilika ni namba, ila kuna vitu natumaini havijabadilika sana.
Ndio. Ndio.
Labda kama sasa ianze kubadilika kwako, kwa sababu kuna mtu mwingine tumebadilisha mwaka lakini tabia ni zile zile. Kama ni ulevi, we ni mlevi. Kama ni nini, we ni hivyo. Kama hutaki kutafuta kazi unalala, bado unalala. Kwa hiyo usitegemee kwamba 2024 itakubadilikia.
Ndio.
Hamna huo utaratibu. Wewe utakuwa umebadilisha ile namba. Yaani tena namba yenyewe iliyobadilika ni moja. Maana ni iliyobadilika ni moja kutoka kwenye 3 kwenda kwenye 4.
Ndio.
Haijabadilika namba 2. 20 na 23. Ilichobadilika ni namba 4.
Lakini sio tabia.
Kwa sio tabia. Kama wewe ulikuwa unalala 2023 yote unalala. Huna tabia ya kusevu. Mwaka umeanza nako hujaanza kusevu. Kwa hiyo unategemea kuna mabadiliko gani hapo?
Hamna.
Hamna badiliko, leo mabadiliko ni namba. Kwa hiyo basi endelea kama unaona kama hali inazidi kuwa mbaya na unamhitaji Mungu zaidi, nenda mbele za Mungu tu private. Wewe na Mungu. Mimi jamani ninaamini katika ile hali ya uprivate na Mungu.
Ndio.
Yani faragha.
Faraga.
Lakini kuna mtumishi mmoja ameniambia jana kwamba hapa duniani utakao upate watu watano. Hawa watu watano tutawaongelea wakati mwingine, ni wakina nani, wakina nani, wakina nani utakao uwe nao katika maisha yako ili uweze kutoboa.
Okay.
Yes. Yaani katika maisha yako utakuwa na watu watano tu ili uweze kutoboa.
Watano. Ili uweze kutoboa. Tupe mmoja, tupe mmoja kwa.
Kwa utakuwa na baba wa kiroho ima.
Okay.
Huyo ni mmoja tu. Wengine tutawaongelea baadaye.
Wa pili kidogo.
Hapana. Ni huyo mmoja ili watu waendelee watamani kujua, waje waangalie kipindi kinachokuja na kinachokuja ili tujifunze vitu vingi zaidi.
Okay.
Yeah, lakini kwa baba wa kiroho ni muhimu sana kila mtu awe na baba wa kiroho personal. So unakuwa na madadi 7.
Hapana.
Una madadi 7 wewe.
Hao madadi hao.
Dadi au mami. Una watu wote wewe wa kiroho, wote wa kiroho, yani una baba wa kiroho 8, 9, 10, which kila mtu ana maono yake, kila mtu ana kitu chake.
Yeah.
Sasa huyu baba wa kiroho atakwambia hivi, baba yako wa kiroho atakwambia hivi, yule mama yako naye wa kiroho atakuja kukwambia hivi. Utabaki unachanganyikiwa.
Kabisa?
Na utashindwa wapi pa kwenda. Umeenda umeelezea hiki, huyu kakwambia hiki kutokana na vile Roho wake Mtakatifu alivyomwambia. Huyu mwingine kutokana na Roho Mtakatifu alivyomuelekeza. Kwa hiyo maelekezo hayo yote huwezi kuyafanya. Kwa hiyo unatakiwa una maelekezo ya mtu mmoja.
Kabisa.
Kama sio babako wa kiroho basi ni wewe mwenyewe person. Mfuate Mungu, mwambie Mungu nisaidie huu mwaka 2024 usibadilike tu ile namba, ila uwashangaze wajue kwamba wewe unaweza na uweke tabasamu katika kichwa katika uso wangu.
Yeah.
Ulikuwa nami katika kipindi cha Faith Victory Radio hapa, kipindi cha Music Mix ambacho kinakuja kila siku saa 8 mchana. Hadi wakati mwingine na muda kama huu, usikose kuendelea kufuatilia vipindi vijavyo, na ni vingi na ni vizuri, vinafundisha, vinaelimisha, kuna neno la Mungu, maombi na vitu vingine. Hadi wakati mwingine, tulikuwa na DJ Big Father ndani ya nyumba, lakini huyu hapa anaitwa host Dorcas Charles Makoba.
Yeah.
Nyuma ya kamera tuna Gershom, tuna sound engineer Isaya yuko pale Jamaica, lakini bila kumsahau T na mwitaga Tom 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 Tom. Shout out sana kwenu, Mungu awabariki sana, kazi yenu njema.
Yeah.
Hadi wakati mwingine, bye bye. Sikuache hivyo hivyo, nitakuacha na muziki hapo ili uendelee kuenjoy. Hadi wakati, bye.
Usoni kwangu ili wajue